Mbalimbali, tuna watu mbalimbali ambao wameshuhudia mambo makuu ya Mwenyezi Mungu, ambao wametendewa mambo mbalimbali na Mwenyezi Mungu. Na muda si mrefu, muda si mfupi, ukae hapo hapo kwenye channel yako ya Madola TV, twende tukawahoji. Lakini wewe unaniangalia sasa hivi, nikusii usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare na kucomment, kwa maana subscribe yako na comment yako ndio itaniwezesha mimi kuweza kuendelea na ndio itaniwezesha mimi kuweza kuendelea mbele zaidi na kukuletea vitu vizuri zaidi. Kama huja subscribe, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, then kisha subscribe. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye unaniangalia sasa hivi na unanitazama sasa hivi umekwisha subscribe. Shukrani zangu za dhati zije kwako ambaye wewe umesubscribe vizuri na kubonyeza alama ya kengele. Bwana, usisahau kusubscribe. Hii ni Madola TV. Hebu twende sasa.
Hangaika hangaika.
Hivyo. Unasemaje siku ya leo?
Siku nzuri sana, yani nimefurahia.
Kwa nini umefurahia?
Of course mchungaji huyu hapa neno aliotoa yani limenifurahisha sana, yani sijui wewe hapo.
Limekuchoma?
Siku ya leo kiufupi bwana, siku ya leo nimeona ni siku nzuri ambayo imekuwa ni siku ya kupendeza ambayo hata mbingu zimefurahia kutokana na sabato hii ya leo, kwa sababu tumekutana ndugu zetu kutoka vyuo mbalimbali na tumejumuika katika Joint Mass ya leo.
Kwa nini siku nzuri?
Imekuwa ni sabato ya mfano katika sabato zote.
Unaambia nini watazamaji wa Madola TV?
Bwana, watazamaji wa Madola TV, niwakumbushe tu msisahau kusubscribe.
Kwamba katika siku ya Jumamosi tunakuletea kipindi cha ushuhuda ambao ni sabato ya Mwenyezi Mungu. Watu mbalimbali walioshuhudia tunaweza kuwahoji, tunaweza kupata habari kutoka kwao. Kama unavyowaona vijana hawa kwa wiki nzima wameshuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu na utukufu wa Mwenyezi Mungu, na hatimaye leo wanatueleza mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewatendea, mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewazidishia. Labda nianze na Bwana Mungu ambao uweze kuwaeleza watazamaji wa Madola TV kwa sasa hivi.
Naam, kwanza napenda kutoa shuhuda mbili kwamba ya kwanza ilikuwa ni kwa marafiki zangu ambao nilipata kuwashuhudia ambao ni madhehebu mengine, nao wamekubali kwamba Sabato ndio siku ya pekee, nao wamekubali kwamba hakika wakaanza kuingia katika kanisa la Adventista wa Sabato. Na ushuhuda wangu wa kwanza na wa pili kwamba imani imejengeka kwa wote wanakasa ambao wamekusanyika na kuabudu katika siku ya leo, kwamba waliamini kwamba leo ni Joint Mass, na ndio maana tumeona halaiki kubwa katika chuo cha Katoke.
Amina sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana na nikutakie sabato njema.
Amina, na kwako pia.
Na mpenzi ambacho umeshuhudia kuwa Mwenyezi Mungu, pengine waambie watazamaji wa Madola TV wanaotuangalia sasa hivi.
Nimebarikiwa kwa wiki hili ambalo tunasherehekea sherehe ya siku ya Sabato leo. Wiki hii imekuwa ni wiki la neema, kwani imekuwa ni wiki la kuendesha masomo ya vijana kufunga mwaka kwa union yetu ya TUKE, na nimepata fursa pia ya kuendesha masomo haya kwa chuo chetu cha Katoke, nimekuwa nikiyasimamia. Kwa kweli mimi binafsi amenigusa, na wale ambao walikuwa wakihudhuria masomo hayo wameguswa kwa namna moja ama nyingine, wameshuhudia mibaraka ya Bwana ikipita katikati yao.
Na nawaambia nini ambao pengine hawajamkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yao, ambao wanaangalia sasa hizi Madola TV?
Kuanzia sekunde hii wanaonisikiliza wachague jina jema, kumtumikia Yesu. Kwa Yesu kuna raha, kuna furaha, kuna amani. Wewe mtazamaji wa Madola TV unasubiri nini? Njoo kwa Yesu upate uponyaji.
La mwisho kabisa pia.
Watazamaji wa Madola TV, msisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike na kujiunga katika TV yetu ya Madola. Utabarikiwa sana.
Amina sana, Mwenyezi Mungu akubariki, nikutakie sabato njema.
Amen.
Na mpenzi mtazamaji wa Madola TV, kama ulivyoweza kumsikia kijana Doto ameweza kutoa ushuhuda wake kwamba wiki nzima Mwenyezi Mungu ameweza kutendea makuu, na wewe pia naye unayeniangalia kwa sasa hivi nikusihi, kama hujamjua Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, tafadhali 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 fanya uamuzi leo ndugu yangu, kuja kwa Yesu Kristo ukaribu. Rudi kwake Yesu Kristo, atakupokea hata kama u mdhambi kiasi gani. Mimi nayeongea naitwa Hussein Madola, sina la ziada, nikutakie mchana mwema. Bye.